Naam, karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV, chaguo la wengi. Siku zote wanatupata tukiwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini. Tupo kwenye hospital kuu ya Uvira. Nikujuze tu kwamba ilikuwa Alhamisi ambapo AC Company TV ilikuja kumwona mama ambaye alijifungua watoto watatu. Na leo nikujuze tu kwamba AC Company ilijiunga pamoja na Mama Lucia ambaye alituma msaada wake anayepatikana Marekani kuja kumwona mama yule ambaye alijifungua watoto watatu. Nikujuze tu kile kidogo ambacho kilifika, mama atapata muda wa kutoa shukrani zake, najua hivyo. Na pia alitumiwa msaada kwa ajili watoto wapate maziwa na majukumu mengine mengine. Nikujuze tu ya kwamba unaweza kuwa na wewe na chochote cha kutuma. Wasiliana na AC Company, msaada huo utafika na tutapata kufikisha kwa muda muafaka. Kwa hiyo ambatana na mimi ili upate kushuhudia ni kipi kitakachojiri siku ya leo kwenye hospitali kuu ya Uvira. Karibu. Kama jinsi unavyoona mpenzi wa mtazamaji wangu, tuko kwenye chumba cha wazazi kuja kumuona mama ambaye alijifungua watoto watatu wakiwemo wawili wa kiume na umoja wa kike. Tumerudi tena kama AC Company kwa kuja kumuona na kumjulia hali, na kama jinsi unavyoona tupo kwa ajili ya kufikisha bahasha ambayo ilitumwa na Mama Lucia anayepatikana Umarekani, sehemu inayojulikana kwa jina la Arizona. Kwa hiyo kabla ya yote, kwanza tutapata muda wa kumjulia hali apate kutueleza anaendeleaje na pia watoto wanaendeleaje. Habari yako mama?
Mzuri,
Unaendeleaje?
naendelea mzuri kidogo, nimepata matibabu, nimeanza sikia mwili imekuwa umwe kidogo.
Unajua, najua sio mara kwanza tena unatuona, tuliokuja kukuona na kwa mara nyingine tena tunakuja kukuona, tutazidi kuja kukuona kwa kujulia hali, kujulia watoto wanaendeleaje. Kabla yote kwanza unasema umeendelea vizuri, unapata matibabu, si ndio? Na vipi kuhusu watoto nao wanaendeleaje?
Watoto wanaendelea vizuri, wamepata matibabu nao pia wamekuwa vizuri kabisa kidogo.
Unajua siku ile tulizungumzia kuhusu tu kuja kujua watoto walizaliwa kwenye mazingira gani na wako vipi, ila leo tungetaka kujua kidogo kuhusu maisha nayo pia. Kwenye maisha kwanza wewe unajishughulisha na nini?
Mimi maisha yapo mazito tu mahali nilipo, nimekuwa na deni ya miezi 4 hapa, sina pia mahali pa kufikia, nimekuwa hivyo hivyo tu pia.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba hata nyumbani ambapo unaishi sasa hivi kuna tatizo, kwa sababu nyumbani ambapo unaishi una deni ya miezi 4 sieti, na unategemea nini? Maana Mungu ndo ameshakupatia watoto wanne. Ikibidi kama tunajaliwa kupata kile kidogo cha wewe kutoka hospitali kulipa fakturi, utafikia wapi?
Oh, sijawahi kujua, ni Mungu yeye peke pia tu ndio ndiye atajua venye atafanya, maana sijui hata.
Na siku ile tulikuwa hapa siku za nyuma ulituambia kwamba baba wa watoto amekukimbia. Je, na mpaka sasa hivi hauna taarifa yote kuhusu yeye au hajarudi atakuja kuona watoto?
Hata saa moja, hata namba sina, wala si hajawahi hata kumsikia hata saa moja.
Na vipi kuhusu familia yake? Haujui hata mtu mmoja wa karibu kwake kama vile rafiki, ndugu ambaye anaweza aliyejitokeza kuja kuona hao watoto baada ya kupata hii taarifa?
Hakuna, nipo hivyo hivyo tu.
Naona hapa kuna maziwa, kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo vililetwa na nani, umenunua mwenyewe au kuna watu tu wacha Mungu walitumwa na Mungu kuja kusaidia?
Ndiyo, ni watu wa Mungu tu wanakuja kuniona na kuona hali ya watoto hivyo hivyo.
Na kabla hujajifungua watoto watatu, ulikutwa na watoto wangapi wengine kabla yao?
Watatu.
Kwa hiyo sasa hivi kwa ujumla una watoto wa sita.
Ndiyo.
Mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV, unamsikia mama anazidi kujieleza kusema kwamba anakoishi sasa hivi kwanza ana deni ya nyumba ya miezi 4. Mpaka sasa hivi hajui atafikia wapi. Mume wake kama kawaida wanaume ndio hivyo tena, alidunga mimba na baadaye akakimbia.
Na mpaka sasa hivi hajapata taarifa yoyote kuhusu mume wake. Kwa hiyo ni jambo ambalo linasikitisha sana, lakini pamoja na Mungu yote yatakuwa sawa, kwa sababu maisha ya mwanadamu yanakuwa mikononi mwa Mungu. Acha tu niseme mama, nikupe tena pole kwa mara nyingine na kusema kwamba watoto ambao unakuwa nao kwa ujumla ni watoto wa 6. Ila mbaya zaidi ni kusema kwamba Mungu amekupatia watoto watatu ambao baba yao sasa hivi hataki kujua majukumu na hataki kujua chochote. Ila pamoja na Mungu kila kitu kitakuwa sawa. Hivi unaweza kuwaambia nini kwanza watazamaji ambao wanakutizama wewe kufatana na matatizo ambayo uko nayo? Maisha ndio hivyo tena, umejifungua watoto watatu mpaka sasa hivi hujajua utalipa nini faktiri, nini ambacho unaweza kuwaambia watazamaji ambao wanakuona? Kuna kaka mwingine ambaye amejitokeza na anaendelea kuchangia, anayejulikana kwa jina la Francois Okito. Anaishi Bruxelles, anaendelea kuchangia ni kusema mama apate maziwa na mahitaji mengine. Ila kuna tatizo kusema kwamba mpaka sasa hivi faktiri ni kubwa, licha ya kwamba mama haujaijua, si ndio? Faktiri haijajulikana, lakini itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo tunaomba mchango wenu, mama huyu apate kutoka na watoto hospitali, maana sio vizuri kubaki anaishi na watoto hapa, licha ya kwamba wako kwenye afya nzuri, haipendezi mama azidi kubaki na watoto hospitali. Kwa hiyo shukrani zangu za dhati kwa Mama Lucia ambaye ulituma msaada mdogo kwa ajili ya mama, na najua tayari upo hapo kwenye TV ya AC Company TV unashuhudia ni jinsi gani tumefikisha mzigo huu. Usisahau kwamba pia na AC Company TV, AC Company yote kwa ujumla ilichangia nayo kusema kwamba mama huyu apate kile kidogo ambacho kitamsaidia kwa ajili ya watoto na yeye mwenyewe pia. Kwa hiyo ni muda wa kusema kwamba tumfikishie bahasha yake na apate chochote cha kuongea kama vile shukrani. Si eti mama? Bila kuchelewa, bahasha kama gisi nikwambia ndio hii, na acha nimpokeze ili upate kushuhudia mtazamaji wangu, na wewe unaweza kuwa na kingine chochote kidogo cha kumpatia kitafika kupitia AC Company. Bahasha yako hii. Kwa hiyo mama, ngoja nikwambie kitu kimoja. Aliyetuma bahasha hii ni mama ambaye anajulikana kwa jina la Lucia, anaishi Marekani, sehemu ambayo panaitwa Arizona. Na kuna kaka mwingine ambaye anaitwa Okito. Sawa? Anaishi Bruxelles, anasema pia atachangia. Hajachangia ila atachangia. Na sisi kama AC Company tuliamua kujichanga changa kidogo kidogo ili tuje tufikishe bahasha. Kwa hiyo wewe kama mama una kile kidogo ambacho unaweza kumwambia huyu mama na wengine ambao wanakufuata, huenda wanaweza wakaguswa na wakapata moyo wa kusema wanaweza wakatuma chochote kwa ajili tuangalie jinsi gani watoto watakuwa, si eti? Kwa hiyo dada, huu ni muda wako wa kushukuru na ili watu wapate kukuelewa kiurefu na wajue nini ambacho kinahitajika zaidi. Karibu.
Ya kwanza nimesema asante kwa wote wanaofanya mchango hiyo pamoja na mama huyu, maana sijue ni Mungu yeye pekee tu ndio atamlipa. Maana sina chochote nitakachowalipa, bali ni Mungu mwenyewe ndio atawalipa. Lakini ya kwanza ninasema kusema kwamba ninashukuru kwa kuniwezesha tena kwa kunishiriki, maana nilikuwa sawa vile nilikuwa mimi mwenyewe katika dunia tu. Sikujua kama nitaweza kufikia katika lengo hili, lakini nashukuru Mungu, maana unaweza kuwaza utakufa, lakini Mungu anajua mahali njia itatokea. Ndio maana inasema asante tena, asante tena, asante, na Mungu aendelee kubariki na aendelee kubariki na aendelee, asichoke na asichoke kunitendea mema, bali Mungu ndio atawalipa.
Mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV, unamsikia mama ambaye anazidi kutoa shukrani zake za dhati, na nampenda kwa sababu ni jasiri, anajua kwamba mwanadamu anaweza kumsaidia, lakini ambaye ana neno la mwisho kwake ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo zidi kuwa na imani, watoto watakuwa, Mungu aliamua kuwakupatia, ana sababu yake. Na kufuatana na jinsi watakavyoishi, jinsi watakavyoendelea, ni Mungu yeye mwenyewe anajua. Sisi wanadamu tuko hapa kwa ajili ya kukuunga mkono tu na kuzidi kufariji. Acha niseme tu kwamba hapa ndipo tumefikia mwisho kwa siku ya leo. Okay. Na ni hapo ndipo tumefikia mwisho kwa siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, ni kujuze tu kwamba AC Company tupo kwa ajili ya kufikisha misaada kwa watu kama vile mayatima, wajane, wasiojiweza, wanawake kama hao ambao wanajifungua na hawana uwezo wa kulipa au kufanya kitu kingine. Kama una chochote ambacho unaweza kutaka kusaidia jamii ya nyumbani na sehemu mbalimbali, wasiliana nasi tu AC Company, tutafikisha mzigo kwa muda wowote na sehemu yoyote. Kwa hiyo nikujuze tu kwamba tulikuwa tena hapa ni kwa ajili ya kumuona Mama Elena ambaye alibahatika kujifungua watoto watatu, na Kitu ambacho kinasumbua sana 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 zaidi ni bili, yani faktiri kusema atoke hapa. Na tulijitahidi kuongea kwanza na mganga mmoja, alitupatia vitu ambavyo vinahitajika kwa ajili ya toki. Inaonekana kwamba faktiri itazidi kuwa kubwa, lakini hatujakulazimisha ulipe chote, kile kidogo tu ulichonacho, huenda wengine anaweza akachangia mama huyu akabahatika kutoka na watoto hospitali. Kwa hiyo niseme tu kwamba ulikuwa na La Blonde Divine Mariana upande wa mic, kwenye upande wa kamera Abema Charles, kwenye upande wa photography alikuwa ni Akanako. Hongera sana na nazidi kutoa shukrani zangu za dhati kwa masapota wote ambao wanazidi kufanya AC Company izidi kupiga hatua, bila kumsahau Raymond Mwambano, unazidi kufanya sisi AC Company TV tuzidi kuwa vizuri sana na tuzidi kushamiri na tuzidi kufanya mambo makubwa. Mungu azidi akubariki na tukutane kwa wiki ijayo. Kila laheri, shukrani.